Habari gani mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama huja comment, comment leo. Kama huja share, share leo ili watu wengine waweze kujifunza. Siku zote huwa nakuletea video mbalimbali ambazo zinaelezea namna ya kutengeneza na mambo ya kuzingatia katika kutengeneza bidhaa au namna ya kuzingatia katika kuanza biashara yako, namna ya kuzingatia namna ya kuweza kupata mtaji, vitu mbalimbali, maujanja mbalimbali yanayohusu ujasiriamali. Channel hii sio ngeni kwako, kama ngeni subscribe, utapata vitu vingi sana. Leo nakuja kukuelekeza biashara ambayo wengi wameisahau, biashara ambayo inalipa sana, biashara ambayo mzuri wengi inafanya vizuri sana sokoni, ila wengi hawaifahamu. Watu wengi wamekuwa waking'ang'ania au wamekuwa waking'ang'ana kwenye sabuni ya maji tu. Kuna biashara ambayo unaweza ukaifanya nyuma ya sabuni ya maji na ikakupa pesa sana hadi ukajishangaa, sio kawaida. Biashara gani hiyo? Biashara hiyo ni tiles cleaner au sink cleaner, dawa ya kusafisha malumalu. Nina formula moja kwenye kitabu chetu cha Jiandalie Ajira New Edition, namna ya kutengeneza sabuni ya kusafisha malumalu. Nina formula kwenye darasa letu la mchanganyiko. Moja ya somo mkate yale yaliyopo mle ni namna ya kutengeneza sabuni ya kusafisha malumalu au kusafisha sinki. Sabuni hii inafanya poa sana au dawa hii inafanya poa sana, kana kwamba hata wewe mtengenezaji inakulipa maradufu maradufu. Kabla sijaenda kuzungumzia biashara zingine, ngoja leo ni deal na biashara hii, ni kuzungumzia kiasi chake cha mtaji na namna inavyokuwa. Biashara hii haiwezi kuzidi mtaji wa 30,000. Biashara hii haiwezi kuzidi na mtaji wa 30,000, ila alafu una uwezo wa kuzalisha pesa nyingi zaidi. Una uwezo wa kutengeneza tiles cleaner lita 25. Bei yake ya lita moja unaweka kwenye dumu la lita moja au kopo special la milizi 750 au dumu la lita moja kama huna. Utaweka stika na lebo. Bei yake moja inauzwa shilingi 7,000, 6,000, imepungua sana 5,000. Kwa hiyo utazidisha 7,000 au 6,000 mara 25 utapata shilingi ngapi? Alafu utatoa mtaji wako 30,000. Au tufanye wastani 50,000 plus lebo na vifungashio. Tufanye 50,000, utaona pesa ambayo inapatikana kiasi gani. Je, una uwezo kujiposition kwa kuuza tiles cleaner tu? Na nakuambia nikikupa formula yangu ukiifanya mteja lazima akutafute tena, maana yake ukimuuzia lazima akutafute tena kwa ubora wa hiyo tiles cleaner ambayo mimi nitakuwa nimekufundisha. Umeona hapo namna nilivyoelezea na namna inavyolipa. Ni biashara ambayo wengi wanaisahau. Kama unafanya sabuni ya maji, fanya na tiles. Kama unafanya jiki, fanya na tiles pia. Fanya na tiles cleaner au sink cleaner, ni moja ya kitu inafanya poa sana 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 sana. Nitakupa mirejesho ya wanafunzi wangu wachache. Mmoja yuko Mbinga, anaitwa Juliana, anafanya tiles, anauza shilingi 6,000. Umeona, inampa pesa sana. Mwingine yuko Manyara, Madam Mwanamisi, mwingine yuko Dar es Salaam, umeona, Paskazia, mwingine wako wengi wengi sana wanafanya hivyo vitu. Vitu hivi unajifunza wapi? Kutumia simu yako, kutumia smartphone yako, unaweza ukatengeneza ajira yako, unaweza ukajifunza mambo mengi tofauti na kuangalia vitu mabali mbalimbali ambazo zinakuwa hazina faida kwa upande wako, au labda tu zinaburudisha tu, hazikupi faida yoyote. Kwa kitu kingine, jitahidi kujifunza vitu mbalimbali kwa kutumia simu yako, utajifunza, utaweza na itakupa pesa mno. Kama ulishawahi kujifunza kitu mtandaoni na kikakupa pesa, unaweza ukacomment alama ya fire, mimi nilijifunza kitu fulani kikanipa pesa mzuri sana. Kazi yangu mimi kukusogezea, kukuletea ujasiriamali kwa kupitia njia ya mtandao, sio mpaka unitafute sehemu ambayo nipo. Hapo hapo ulipo Bukoba, upo Kagera, upo Buzwagi, uko wapi, baadhi ya sehemu Ujiji, uko Sumbawanga, uko Mbeya, uko Tunduru, uko Nyasa, unaweza ukajifunza kwa kutumia smartphone yako na ukatengeneza na ikakupa pesa. Bahati nzuri tuna namba za wauza malighafi karibia Tanzania mzima. Tukisha kufundisha tunakupa namba. Nunua kitabu chetu soft copy, ukishindwa kitabu jiunge kwenye group letu, au unaweza ukanitafuta, tunataka kujifunza tiles, utalipia, nitakuelekeza. Huwa sitoi ujuzi wangu bure, lazima uchangie kidogo. Elimu ni gharama, lakini ujinga gharama zaidi.
Gharama zaidi. Asante sana, naitwa Mwalimu Saranga, nikuage, bye bye.